TAWHEED huwa aslul, ndio msingi wa misingi yote, wa ahamu ma yutakallamu fi, na katika mambo muhimu ambayo yatakikana watu wazungumzie mno mambo ya tauhid. Ndiyo dawa ya mitume, huwa shartu fil ibadati kulliha, ndiyo sharti ya kukubalika matendo yote ya Muislamu. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni muumba wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili muweze kuwa wacha Mungu. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, ni yule ambaye amekujalieni ardhi hii ni tandiko, wassamaa binaa, na akajalia mbingu ni kama sakafu, wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mbinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na akatoa kupitia mvua hiyo matunda katika mimea, ikiwa matunda hayo ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, msimjalie huyo anayestahiki kuabudiwa washirika katika ibada yake. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnalijua hilo. Wa inna mimma yadullu ala adhimi manzilati at-tauhid wa kabiri ahamiyati, na katika mambo ambayo yatuonyesha kuhusiana na utukufu wa tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa umuhimu wake, annahu alghayatu allati min ajliha khalaqa Allah ta'ala al-insa wal jinn, kuonyesha tauhidi na umuhimu mkubwa ndilo lengo kuu la kuumbwa mtu na jini, ili wahakikishe tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, mwambie watu njooni nikusomeeni yale ambaye amekuharamishieni Mola wenu, alla tushiriku bihi shay'a. Jambo la kwanza analowasomea Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwabudu yeye peke yake pasina kumshirikisha na chochote. TAWHEED huwa asasu qabuli al-a'mal, ndiyo msingi wa kukubalika matendo mema. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba tuliwapa wahai waliokuwa kabla yako, na wewe shirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yako yote yatapomoka. Yani ikikosekana tauhidi, matendo yako yote hayana thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali ni Allah peke yake muabudu na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hatuwezi kudhania, haiwezekani kudhania kwamba shirki inaweza kutokea kwake, lakini anatahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shafa'ahum Allahu fihi. Allah, ikiwa yeyote katika mtu Muislamu amefariki kisha janaza lake likasaliwa na watu 40 hawamshirikishi Allah na chochote, watu wa tauhid, isipokuwa mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Tuweke durus katika misikiti, tufundishe tauhid na aqida, ili Waislamu watambue itikadi yao, wamtambue Mola wao, ili waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo.